Kama huwezi acha. Mbona mlipoko mrefu?
Parefu
Parefu
Tabasamu na tabasamu tena.
Nakoroga uji ili watoto wangu waweze kunywa uji. Tumekumbwa na mafuriko, tulikuwa tunahangaika na maji toka asubuhi hawajala. Naomba tu serikali tusaidie kadri inavyoweza kutusaidia.
Emi George, kwa mimi ni mwishi wa Chikuyu, mzaliwa wa Chikuyu hapa hapa. Maji yameingia saa 6 za usiku, kweli yametuvamia. Yaani tumepata majanga ambayo tunajishangaa mpaka vyombo vinaanguka, vikuku vimekufa, vimeangukiwa. Tunaomba msaada, tusaidiwe.
Majina yanaitwa Henry Mwaja, ni mkazi wa Chikuyu, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Kwanza nashukuru serikali kwa jitihada iliyopo sasa mpaka sasa hivi. Kiukweli hali ni mbaya, mazingira yanaonyesha hali ni mbaya, maji ni mengi, maji yamezidi kutoka juzi mpaka sasa tumeshahamisha vyombo. Tufanye jitihada za kutafuta vyumba vingine ambapo mbali na maji ambayo yanaweza kidogo maisha yetu yakanusuru. Kikweli sina namna nyingine kwamba serikali iendelee kutuangalia kwamba sasa ni namna gani inaweza kutusaidia kutupeleka mahali ambapo kwenye usalama zaidi, manake hii sasa imetokea ni ghafla, hatukujua na hatukutarajia. Sasa mbinu tu ifanyike kwamba sasa sisi wananchi wa Chikuyu tunaweza tukasalimika vipi, manake haya maji hatuwezi jua kwamba yatakwisha lini. Msimu wa mvua bado unaendelea na ndo kwanza mvua zinaendelea kunyesha usiku na mchana, na maji ya kutoka mbalimbali yanakuja maeneo haya. Kiukweli hali iliyopo ni mbaya sana.
Naitwa Justina Richard. Zingirwa sana na maji huko Nyamagogoo, hatuna pa kuishi wala pa kukaa. Maji yamejaa mpaka ndani. Hata hivyo chakula hamna. Tumeamua kukimbia huko, kujiokoa. Tumeamua kuja huko. Familia yangu iko hapa, mamangu huyo hapa na wadogo zangu wapo hapa kama 10 hivi. Wote tumevuka hapa hapa. Tumeweza tu kuvuka hivyo hivyo, tumejitahidi, tunashikana mikono, tunavuka, wengine tunabeba mabegani, tunapita. Kwa maombi yangu nilikuwa naomba msaada wa chakula, maturubai, tusaidie. Maana hata mazao tuliolima tumepanda yote yameenda na maji.
Kwa jina anaitwa Daudi Tungu, mkaaji wa Nyamagogoo, kijiji cha Chilejeo, kata ya Chikuyu, wilaya ya Manyoni. Huko Nyamagogoo tumeshaathirika sana na maji. Maji mengi, nyumba zimeanguka. Nyumba zimeanguka na ng'ombe zingine zimezama kidogo kwenye maji. Na mbunge hapa tunashukuru amefika mapema sana kwa ajili ya hili tukio la Nyamagogoo. Maji njia zote zimezingirwa na maji. Serikali isaidie kutuletea turubai, chakula. Tumeshaathiriwa sana, chakula zote zimeshazama na maji.
Mimi naitwa David Samson, ndo mkazi wa hili eneo. Haya maji yameingia jana asubuhi. Na tumejitahidi kuzuia hapa. Tumejitahidi kuzuia hapa yakavimba. Kote huku tulizibaziba jana mchana, jioni mpaka saa 7 usiku yakavunja hapa, yakajaa humu. Humu kwenyewe huko kulikuwa kuna vitu vimepondwa humu, huko ndani huko hatujatoa vitu vingine. Maji mengine yanapita yanazunguka huko. Baadhi ya vitu tumetoa, vitu vingine vipo ndani havijatoka humu.
Kwa jina naitwa John Paulo Mwaja, mwenyekiti wa kijiji cha Chikuyu. Kwanza nimshukuru mbunge kwa kufika kuja kutuona kwenye majanga haya. Hili janga ni kubwa sana, maji ni mengi sana. Mvua zinanyesha, maji yamekuja mengi, nyumba zimechukuliwa, watu wamekosa hata mahali pa kuishi. Kwa hiyo mimi niombe serikali itufanyie msaada kwanza haraka wa labda wa maturubai na chakula, kwa sababu mazao yamechukuliwa na maji, yamesombwa. Vijiji vya pili yuko Chilejeo, Nyamagogoo, wengi wanakimbilia Chikuyu. Kwa hiyo hata hivyo ndio tuko hapa ng'ambo tunawapokea. Kwa hiyo tumeshakuwa na wageni wengi hawana sehemu ya kuishi. Kwa hiyo tunaomba msaada sana wa serikali uje utusaidie. Nyumba za watu zimeanguka ni nyingi sana.
Takriban nyumba labda 150 ambazo zimeanguka kwa kijiji changu cha Chikuyu.
Kwa majina naitwa Mwasiti Mohamed Moshi, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Chilejero. Kwa kweli hali ni mbaya, hasa katika kitongoji cha Nyamagogo kilichopo kata ya Chikuyu, wilaya ya Manyoni. Kaya nyingi zimekumbwa na maji na baadhi ya wanakaya hizo tumejaribu kuwahamisha na kuweza kuwastiri hapa eneo la shuleni kama mnavyoona. Na kwa ujumla kaya za kitongoji chote kaya 40 zimezungukwa na maji na kaya 17 zimebomolewa kabisa. Hali ni mbaya, hakuna chakula, pia hakuna maeneo ya makazi. Tunaiomba serikali iweze kutusaidia katika janga hili, hususan katika kuleta madawa, maana hali ni mbaya, maji ni mengi na tuna wasiwasi wa kuwa kwamba kunaweza kukatokea na milipuko ya magonjwa hususan kipindupindu, kichocho na mengineyo.
Kwa majina mimi naitwa Benjamin Kamoga, kwa neema ya Mungu ndio diwani wa kata hii ya Chikuyu. Kiukweli kata ya Chikuyu imepata athari kubwa ya mafuriko ya maji ambayo yameathiri miradi kilimo cha mpunga. Tunayo mashamba makubwa katika miradi yetu miwili, mradi wa IFAD na mradi wa FAO, lakini pia yako mashamba Uria, Nyamagogo na mashamba mengine yanaitwa mashamba ya ujamaa. Yale yote yamezamishwa na maji. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mwandishi, naomba serikali iweze kutusaidia, lakini pia makazi ya watu yamesombwa na maji. Naomba serikali kupitia mbunge, na tunamshukuru mbunge kwa sababu baada ya kusikia tukio hili amefika mara moja kuja kutusapoti. Lakini kubwa niombe serikali, haya maji tungeweza kuyadhibiti kama ujenzi wa bwawa la Mbwasa ungeweza kukamilika. Tunao mpango, mbunge, mheshimiwa mbunge anajua na ametusaidia sana katika proposal hiyo. Bwawa la Mbwasa likijengwa likakamilika, utiliko wa maji kama haya hayatakuwepo. Kwa hiyo niombe kupitia wakazi wa kata hii ya Chikuyu ambao ni kilimo chao kikubwa ni cha mpunga, tuombe serikali kuu itusaidie ujenzi wa bwawa la Mbwasa ambayo tayari upembuzi yakinifu ulishafanyika, kama milioni 200 zilishatengwa kwa ajili ya upembuzi na ushafanyika. Watu wa mradi wa umwagiliaji kanda walishathibitisha kwamba ujenzi wa bwawa lile unaweza ukaanza. Kwa hiyo kikubwa ni fedha. Fedha bajeti yake inaonyesha kama ni bilioni 3.5. Kwa hiyo tunaomba sana serikali kuu kupitia mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais, najua ni msikivu sana, akituona sisi watu wake, wananchi wake tunavyopata shida sasa ya kilimo chetu cha umwagiliaji, naamini atatusikia na atatutekelezea hili. Naomba sana. Nyingine kuingia mashambani, hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya hii. Na wanaoweza kwenda mashambani sasa ni watu wachache ambao wanaweza kuyavuka maji, lakini wakazi wengi wamekaa majumbani. Mashamba kama nilivyosema yamedhuliwa na maji, makazi yamechukuliwa na maji. Kwa hiyo tunahitaji sana msaada wa serikali, angalau watusaidie maturubai, chakula kama itawezekana, wahisani mbalimbali tunaomba sana. Naomba sana watusaidie.
Waje na wale wale kule. Mwenyekiti njoo. Njoo rudi.